Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Makaburi yanazidi kuchimbuliwa. Wale watu ambao walijificha kwenye vivuli vya watu wanaendelea kuwekwa wazi. Yale matokeo mabaya walioyapata Simba na wale ambao walikuwa wanaihujumu klabu hiyo wamezidi kuwekwa ndani, wamezidi kupatikana. Simba inazidi kuendeshwa kimataifa. Simba inazidi kufuatilia wale wote wabaya ndani ya klabu hiyo, waliopita, walioachwa na ambao wapo mpaka sasa. Siku chache zilizopita, klabu ya Simba ilitangaza kuachana na kocha wa makipa ambaye ni Muarami Mohamed, lakini pia kipindi hicho tuliona klabu ya Simba inaachana na meneja wao Patrick Rweyemamu, lakini pia kuna watu ambao pia walitoka ndani ya klabu hiyo, tukaona wapishi wanatolewa. Lakini pia haikuishia hapo, baadhi ya watu wengine wawili ambao walikuwepo kwenye idara ya habari ya klabu hiyo nao kwa upande wao walitolewa. Ishu ikiwa ni moja tu kwamba timu inapata matokeo mabovu, lakini wapo ambao wanafanya vitu hivyo vitokee, na tukaona ndani ya klabu ya Simba wanaamua ya kwao. Lakini hii leo tena kitu kingine kikubwa kimetokea, naweza kusema kwamba kimenuka. Wale wote ambao wanaihujumu wanazidi kuwekwa wazi. Imeelezwa aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Senzo Mbatha Mazingisa anashikiliwa na polisi katika kituo cha Oyster Bay kwa tuhuma za kuihujumu Simba. Habari zimeeleza kuwa anahojiwa kuhusu ishu ya kudaiwa kuihujumu timu hiyo ya klabu ya Simba ambayo alikuwa kama CEO kwa kipindi cha nyuma ili ipate matokeo mabovu kwenye mechi za ligi kuu zilizopita. Senzo Mazingisa Mbatha anadaiwa kufanya hivyo kwa kushirikiana na Hashim Mbaga aliyekuwa mkurugenzi wa mashabiki na wanachama wa Simba ambaye naye alifutwa kazi. Kwa sasa Mbatha ni mshauri mkuu ndani ya klabu ya Yanga kwenye mchakato wa kuelekea mabadiliko, ambapo aliibukia huko muda mfupi baada ya kubwaga manyanga ndani ya Simba. Chini ya kocha mkuu Sven van der Broek, Simba ilipokea vichapo kwenye mechi mbili mfululizo na kuyeyusha pointi 6, ambapo ilikuwa dhidi ya Tanzania Prisons ilipoteza kwa kufungwa bao 1-0, kisha ikapoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Kutokana na matokeo hayo mabovu, Simba ilifanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi kwa kumuondoa Mohamed Mwarami aliyekuwa kocha wa makipa pamoja na Patrick Rweyemamu ambaye alikuwa ni meneja wa Simba. Sasa tumeona jinsi ambavyo Simba inazidi kuendeshwa kisasa. Wale wote ambao wananukuliwa kwa kuihujumu klabu hiyo wanazidi kushikiliwa. Hii leo imemgeukia Senzo Mbatha Mazingisa kwa upande wake. Wewe ambaye unatazama taarifa hii kupitia Swahili Media, hebu toa maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaelezwa kwamba aliyekuwa mtendaji mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha anashikiliwa kwa kosa ambalo linaelezwa kwamba tayari naye alikuwa ni moja ya watu ambao wanaihujumu klabu ya Simba kutokana na kupata matokeo mabaya kwa kushirikiana na Hashim Mbaga. Toa maoni yako hapo chini na mimi nitapitia. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia. Asante kwa time yako. Tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo. Wale wote ambao wanaifanya klabu ya Simba isifanye vizuri, tumeona sasa jinsi gani ambavyo wanazidi kushikiliwa na klabu hiyo. Senzo Mazingisa huenda ameondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini kuna vitu ambavyo yeye hakupendelewa navyo, na ndiyo maana Tunaona jinsi ambavyo amekuwa anafanya. Asante, endelea kuwa nasi siku zote.